Hao watu wa Mount Kenya, target yenu mlikuwa mnataka kutumia Wajaluo na hii kifo ya nani kuingia kwa hii maandamano, na Wajaluo sisi wajinga. Sisi tunachukua instruction kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga. Na sisi Wajaluo, hata ule mwanamke hajaolewa akizaa ni single mother, huyo mtoto wake akikosa baba yake anakuanga kwa baba yake tena mwingine ni Raila Amolo Odinga. So Raila Odinga ndiye anatupeanga instruction. Hatuwezi fanya vitu kama Raila Odinga hajaongea. Unaona? So na nyinyi mkikuwa na single mother, ni single mother mpaka mtoto anakuja kupea jina mtu mkubwa, mnaona anajiita eti mimi ni Washiko, mimi ni Wakamau. Mwanaume mkubwa kuna kitambi na amesoma, anajiita na jina ya mwanamke eti mimi ni Wachiko, mimi ni Wakamau. Sisi baba yetu ni Raila Amolo Odinga, tuwezi fanya kitu yeye mwenyewe hajatuambia, tunafanya kitu ametuambia. Unaona? So mimi nataka kuambia my friend, nataka kuambia nyinyi, wacheni kutuletea hasira kwa social media, wacheni kuletea hasira na kujaribu kusabotage country hii kwa sababu eti nyinyi amuko nini, eti nyinyi si presidency. Unaona, kama ni justice inatafutwa, Kenyatta mkubwa aliua watu ngapi? Kibaki aliua watu ngapi wakati alikuwa nini? Mkisema eti Gachagua, nimeona akisema ya kwamba eti Ruto ametengeneza eti hit squad ya watu 100 something. Mimi nauliza hata Gachagua, Uhuru alitengeneza kikundi ngapi ya kuua watu yenye alikuwa anapeleka watu River Yala? Kibaki alitengeneza kikundi ambayo ilikuwa inaitwa Rhino, ilipoteza watu ngapi mpaka huko Mount Kenya? Wangapi? Kwa nini hiyo siku wakina Boniface Mwangi ama nini kutoka Central wao kwa wanaandamana? Wacheni upuzi na kuplay blame game na mind game na watu. Sisi hatuwezi ingia kwa maandamano wenyenyu. In 2007 2022 mlituambia tu, watu waliwaambia kwamba Ruto si mzuri, mlisema si mzuri na ni wenyu. Wengine walisema Ruto ni muuaji, mlisema ni muuaji na ni wenyu. Walisemekana Ruto ni mwizi, mkasema hata kama ni mwizi Wajaluo na Waluhya hawana mali ya kuibwa, mali ni yenyu. So leo mnatuletea kisirani ya nini? Mnatuletea kisirani ya nini jamani? Si mkuwe tu genuine. Mnatuletea kisirani ya nini? Mimi nataka kusema hivi na narudia. Nyinyi wakati mkishakunia mnatakanga watu waingie. Mkishakunia mnataka watu wasaidie nyinyi kupanguza mafi. My friend. Eti mnataka kutupanguza mafi. Tunataka Wakenya wasaidie nyinyi kupanguza mafi. Sasa hivi mmekuja eti mimi ndio mmeletea, oh, sijui Gaucho aliorganize, sijui goon, nini nini goon. Mimi nimekuwa business community lini? Nimekuwa business community lini? Unaona? Nimekuwa business community lini? Mimi nataka niwaambie na naambia watu wetu pia Wajaluo. Tuna mourn na tuko na serious, lazima tuambiwe nini imeua Ojwang. But watu wengine kutoka Mount Kenya wasichukue hiyo kitu na advantage kukuja kusumbua Ruto. In 1982 walitumia jina la Odinga wakati walikuwa wanataka kupindua Moi. Wakati waliona ni mambo imeharibika, walikuja waka sit Raila Odinga akashikwa, akakaa zaidi ya 9 years ndani. Unaona? 9 years ndani. Hiyo ndio kitu walikuwa wanataka kufanya. Wanataka mtu wetu akikufa hivi wakuje walete hiyo emotion, tukuje maandamano, watu wetu wauliwe, tukue against Ruto ili warudi wakue pande yake. My friend, sasa hizi tumechanuka. Nataka kuambia Boniface Mwangi, sisi tumechanuka boss. Hatutakuwa kwa hiyo puzi zenyu na ujinga zenyu. Unaona? Si hapa ndio mliimba kwamba Ruto ni God sent. Leo nini imefanyika mnataka kutuletea kisirani? Eti mnataka kisirani yote watu waingilie. Mimi nataka kusema ya kwamba ile kitu mulianza ni business community. Leo ikiwauma msiletee watu kisirani ya kwamba nyinyi ndio mlianza hiyo kitu, ikianza na kina Martha Karua na nani, mlikuwa mnaorganize watu, tukikuja maandamano ya cost of living, tukikuja na maandamano ya Cherera 4, tukikuwa na maandamano ya baba weni wa wei, watu wali, mpaka business mkikuu mwingine alikanyaga pale karibu na Nairobi University, akikanyaga mguu ya kijana mwingine Mjaluo mpaka ikakatika kwa barabara na akaenda hakuwaishikwa. Unaona, eti tumekuja kuharibu biashara yake. Leo mnatukujia kwa social media eti tusalamie Gaucho tu. Mimi niogope watu kama nyinyi? Mimi niogope nyinyi? Kwani mnaona mandoto gani? Mimi ni Mjaluo kutoka Migori. Mimi ni Mjaluo kutoka Migori, na hapo ndio jinga roundabout ya ujinga inaanzanga hapo. Unaona? Sasa ile mtu anapiga hesabu eti tukipata Gaucho tutachoma. Watu wenye umetoa sasa hiyo sasa Nyanza. Mmewatoa Nyanza. Mmewatoa. Wacheni upuzi hiyo. Unaona? Nyinyi ndio mliweka William Ruto. Mlisupport William Ruto, mlituambia Raila Odinga si option, hata hatakuwa option na hatakuwa option. So mnatusumbulia nini? Mimi kama ingekuwa ni Raila Odinga amenipea eti instruction ya maandamano, eti mngekuwa mnaandamania Raila Odinga, hiyo kitu tungemaliza before second half. Wache hiyo mlienda hata 1 hour. Tungemaliza before second half. Wacheni kuweka picha ya vijana kwa nini? Unaona? Mimi kama juzi hiyo video mnaweka, tulisema tuna protect Mbadi. Juu nyinyi hamkuamini ya kwamba Mbadi anaweza soma budget, juu mnaamini pesa ni yenyu, ifai kusomwa na Mjaluo. Na jana mlikuwa mnakuja kuenda parliament kuleta story mkijifanya ni story ya Ojwang, mkuje muzuie Mbadi kusoma budget. Unaona?
Lakini msichukue hiyo kitu eti mchukue kifo ya ndugu yetu, mnajifanya ya kwamba nyinyi ndio mna mkono chungu sana kutuliko. Unaona, si ndio tuko na uchungu, na mtupee pia justice kwa wale watu mshaua kutoka na watu wenyu, mtupee hao justice. Unaona, na mimi nataka kusema sisi tuna support broad based government.